Nimewahi kuzungumza kwamba moja ya mataifa ambayo yana utata na hayataki kuonewa wala kuonea wenzao basi ni Urusi na China. Juzi kati hapa tumeshuhudia kwamba Urusi na China zimezuia mwito wa Marekani wa kusitisha mapigano huko Gaza. Unaweza ukajiuliza imekuwaje hawa jamaa wamekataa kwamba wasitishe, wanataka vita viendelee. Nitakupa sababu hapa chini. Rasimu ya azimio la Marekani imeshindwa kuendelea na hicho kitu ambacho itaka kukifanya kwa ajili ya kusitisha. Unaambia kulikuwa na kura 11 za ndio, 3 zilipinga na 1 haikupiga kura. Urusi na Uchina zilipinga rasimu ya azimio lililopendekeza usitishaji mapigano mara moja huko Gaza na kuachilia kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Wao wamegoma, wamekataa, hawataki vita iishe kwa sababu walioianzisha ni hawa hawa ambao wanataka sasa hivi vita iishe. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini wanataka vita iendelee kukomaa au vita iendelee kuchapika huko Gaza pamoja na Israel. Hawa jamaa wanaamini kabisa hii vita ili kuisha ni kwamba lazima mmoja achapike, lakini pia sio tu achapike, ni kwamba Gaza wanatakiwa waachiwe maeneo yao. Israeli ikiondoke ilibaki Gaza au Palestina ikishikilia maeneo yake ambayo yanachukuliwa na hawa Wazayuni. Mwakilishi wa Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Linda Thomas Greenfield, amezungumza baada ya kura kushindwa, yani mataifa hayo yaliyozuia kwamba vita iishe. Amesema Urusi na Uchina hazikutaka kupigia kura azimio lililotolewa na Marekani kwa sababu wangependa kuona Marekani ikishindwa. Of course, mimi mwenyewe natamani kuona Marekani ikishindwa kwa sababu hawa Wazayuni wakipigwa vya kutosha na Wapalestina basi vita itakuwa imekatika. Na nikukumbushe kwamba Wafilisti wengi sasa hivi wamefunga katika mfungo wa Ramadhani. Wakati huo huo Israeli hawapo kwenye huo mfungo na hawajui kama kuna mfungo, na wanatumia huo mwanya kwamba kuendelea kuwashambulia hawa Wapalestina Wafilisti. Mtazamaji, tuambie kwenye comment maoni yako nini juu ya udhalimu au unyama ambao unafanyika na hawa Wazayuni na Marekani. Asante, bye bye.